Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika surati Zumar. Surati Zumar ni miongoni mwa sura zilizoshuka Maka, ina aya 75 na maudhu yake ni sawa na zile sura zilizotangulia za kujenga zaidi tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzilul Kitab, uteremsho wa kitabu hiki. Tanzilul Kitab, uteremsho wa kitabu hiki, yani Qur'ani, min Allah, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Min Allah, unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Al-Aziz, mwenye nguvu, Al-Hakim, mwenye hekima. Tanzilul Kitab, uteremsho wa kitabu hiki, min Allah, unatoka kwa Mwenyezi Mungu, Al-Aziz Al-Hakim, mwenye nguvu, mwenye hekima. Kwa maana Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na yanatoka kwake aliyokuja nayo Jibril kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahu latanzilu rabbil alamin, na kwa hakika ya Qur'an ni uteremsho utokao kwa Bwana wa walimwengu. Nazala bihi ruhul amin, ameshuka nayo roho muaminifu ambaye ni Jibril, ala qalbika litakuna minal mundhirin, juu ya moyo wako ili uwe katika waonyaji, bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo fasaha na iliyo waziwazi. Inna anzalna ilaika alkitab, kwa hakika sisi tumekuteremshia kitabu, bilhaqi, kwa haki. Inna, hakika sisi, anzalna ilaika alkitab, tumekuteremshia kitabu, bilhaqi, kwa haki. Na maana kitabu hiki kinatoka kwa yule ambaye ni haki, na vile vile kitabu chenyewe ni haki. Fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, basi muabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye dini, yani ya kufanya ibada hiyo iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu na isiwe kwa jambo nyingine. Fa'budillaha, basi muabudu Mwenyezi Mungu, mukhlishan lahu ddin, kwa kumtakasia yeye dini. Ala lillahi ddinul khalis, ehe, sikilizeni, dini au wakutakasiwa dini ni Mwenyezi Mungu. Ala lillahi dinul khalis, wakutakasiwa dini ni Mwenyezi Mungu, ndiye ambaye anatakiwa ibada zote na amali zote afanyiwe yeye tu, na ukifanya kwa niaba ya jambo jingine basi itakuwa umeingia katika ushirikina. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamewafanya miungu badala yake Mwenyezi Mungu. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamewafanya miungu badala yake Mwenyezi Mungu, wakawa mtu anafanya mzimu wake au ana shekhe wake au ana nani anayemwabudu, anaabudu malaika, wanaabudu jini, wakawafanya wasiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wanasema ma na'buduhum, hatuwaabudu illa liyuqarribuna, isipokuwa watusegeze karibu, ila Allahi zulfa, kwa Mwenyezi Mungu kwa daraja za juu.
Sisi hatuwaabudu moja kwa moja, bali tunaabudu ili watusogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa daraja. Ma na'budu, wanasema hatuwaabudu illa liyuqarribuna, isipokuwa wapate kutukurubisha karibu, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, zulfa, kwa vyeo vya juu, ai manzilatan wa daraja, kwa daraja ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakidhani kwamba kwa kuabudu asiyekuwa Mungu kwamba wao ni wasila wa kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wao wanajihisi kwamba hawapo katika makosa, na wao wapo katika makosa makubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakiwi kushirikishwa pamoja naye na kitu chochote. Na ndiyo maana hali kama hii ndiyo waliotumwa nayo mitume kuja kuikemea na kuwakataza watu ili wasiendelee katika hali hiyo, kwa sababu ni njia ya kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Na kwa hakika tulimpeleka katika kila umma mjumbe awaambie watu wake ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu na mjiepushe na taghut. Na taghut ni kila aniabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na akawa ameridhia ibada hiyo. Inna Allaha yahkumu bainahum, kwa hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao, ay yauma alqiyama, siku ya kiyama. Inna Allaha yahkumu bainahum, kwa hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao siku ya kiyama. Fima hum fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wamekhtalifiana ndani yake. Ikhtilafu zao zote zitarejea kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatoa hukumu yake. Nasema Ibn Kathir, sayafsilu baina alkhalaiqi yawma maadi wa yujzi kulla amilin biamali, atahukumu baina ya viumbe siku ya marejeo yao na atamlipa kila aliyefanya amali kwa kadiri ya amali yake. Ikiwa ni ya kheri atalipwa kheri, na ikiwa ni shari atalipwa kwa shari hiyo. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, kwa hakika Mwenyezi Mungu hamuongozi yule ambaye ni muongo mwenye kukufuru. Inna Allaha la yahdi, kwa hakika Mwenyezi Mungu hamuongozi man huwa kadhibun, yule ambaye ni muongo anemzushia Mwenyezi Mungu uongo, kafar, aliye kafiri, huyu hawezi kupata hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau arada Allahu an yattakhidha walada, kama Mwenyezi Mungu angelitaka kujifanyia mtoto, kama wanavyodai wao wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, wale wakasema na watoto wa kike, wengine wakasema na watoto wa kiume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaambia, lau arada Allahu an yattakhidha walada, kama Mwenyezi Mungu angetaka kujifanyia mtoto, kama angetaka, lakini hana mtoto, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, angechagua katika hawa aliowaumba amtakaye yeye mwenyewe, ndiye angesema huyu ndo nitamfanya mwanangu. Lakini kwa kuwa hana mtoto na hakumfanya yoyote kuwa mtoto na wala hakuhitaji mtoto, kwa sababu mtoto ni mapungufu. Ndiyo maana mtu mwanadamu anapambana ili apate mtoto, kwa maana anamtolea gharama kubwa, atampeleka katika mashule ya thamani. Lengo kubwa ni kumfanya mwanawe ajaishi vizuri huko uzeeni, na yeye naye ajamkumbuke, awe anamrushia rushia kamba. Hayo ndiyo malengo, ni kwamba anaweka haya ni mapungufu ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu hahitaji hilo. Ghaniyun Hamid, ni mwenye kujitosha na ni mwenye kusifika. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul alhamdulillah, nasema sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada, ambaye hakujifanyia mtoto, walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm, wala hakuhitaji msaidizi kwa sababu ya unyonge. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wakabbirhu takbira, na mtukuze kumtukuza kukubwa kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hahitaji msaidizi, anajitosha, lakini pia hahitaji mtoto kwa ajili ya kupata maliwazo au kwa ajili ya kutarajia msaada baada yake.
Law arada Allahu an yattakhidha walada lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Subhana, utukufu ni wake. Yeye ni mwenye kutukuka, ametakasika na mapungufu, hana hahitaji hayo. Hayo yote ni mapungufu ya kibinadamu. Huwa Allah, yeye ndiye Mwenyezi Mungu Alwahid, hali aliye peke yake, Alqahar, mwenye nguvu awezaye kufanya atakalo. Huwa Allah, yeye ndiye Mwenyezi Mungu Alwahidu, aliye mmoja peke yake, Alqahar, mwenye nguvu awezaye kufanya analolitaka bila yeyote kulikosoa. Yeye analolifanya litakuwa ni sahihi na hakuna anayeweza kukosoa. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi, ameumba mbingu na ardhi kwa haki, kwa maana kuziumba kwa mchezo kama aya zilizotangulia. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailu lilladhina kafaru minan nar. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi, ameziumba mbingu na ardhi kwa haki, yani kwa msingi maalumu. Yukawiru al-laila ala an-nahar, hufinika usiku kwa mchana. Wa yukawiru an-nahara ala al-layl, na hufinika mchana kwa usiku. Kwa maana Mwenyezi Mungu hufinika mchana kwa usiku na hufinika usiku kwa mchana, kwa maana ni ameufanya ni wenye kufuatana, unapoingia mmoja mwingine unaondoka, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha, hufinika usiku kwa mchana na hufinika mchana kwa usiku unaofuatia upesi upesi. Yani ukitoka mchana usiku umechukua nafasi yake, lakini ukishatoka mchana na usiku nao uchukua nafasi yake. Huo ndio utaratibu aliyoupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasakhara ash-shamsa wal-qamar, na akalitiisha jua na mwezi. Kullun, vyote hivyo jua na mwezi, yajri li ajalin musamma, vinakwenda mpaka muda uliowekwa wa kumalizika kazi yake. Vyote hivyo vitaendelea kuwepo mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atapokuwa sasa amefikisha mwisho wake, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu jua, idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa ikawa kazi yake halina tena. Na kama tulivyoona katika tuliposherehesha washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru alaziz alalim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun, yote vinaogelea katika njia zao. Kwa hiyo anasema kullun, yote hivyo yajri, vinakwenda liajalin musamma, kwa muda uliowekwa aliyokusudia Mwenyezi Mungu. Ukifika muda huo vitu hivyo vitaondoka, kama ambavyo wanadamu wataondoka na vyote vitakavyokuwa duniani vitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ala huwa al-aziz al-ghaffar. Ehe, sikilizeni, huwa al-azizu, ye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, al-Ghaffar, mwingi wa kusamehe. Ni mwenye nguvu wa kuweza kumchukulia hatua yule anayemtajia kumchukulia, lakini mwingi wa kusamehe kwa yule anayehitaji kusamehewe. Khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni nyinyi wanadamu kutokana na nafsi moja. Khalaqakum, amekuumbeni nyinyi wanadamu, min nafsin wahida, kutoka katika nafsi moja, yani kutoka kwa Adam ambaye ameumbwa na mchanga, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum min adama wa adamu min turab, nyote nyinyi mnatokana na Adam na Adam anatokana na mchanga, na mchanga unatokana na ardhi, na ardhi ameiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Thumma ja'ala minha zawjaha, kisha akaumba kutokana na nafsi hiyo mkewe ambaye ukachomolewa ubavu wa kushoto, kisha Mwenyezi Mungu akafanyia modification, akauambia kun, Akatokea mwanamama huyo ambaye ndiye mama wa walimwengu wote wanaohusika kupitia Adamu alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Thumma ja'ala minha zawjaha, kisha akamuumba kutokana nafsi hiyo mkewe, na nyinyi akakutoweni kutokana na wawili hao. Na ikawa huo ndio mfumo unaoendelea, yadhraukum fi, anakuenezeni kwa kupitia mifumo hiyo. Wa anzala lakum minal an'am, na akakuteremshieni katika wanyama, wanyama hoa, yani wanyama ambao tunawatumia katika mazingira yetu waliotajwa katika surati al-An'am. Thamaniyata azwaj, mbea nane, aina nane za wanyama, yani wane wanawake na wane wanaume. Ni ngamia dume na jike, ng'ombe dume na jike, kondoo dume na jike, mbuzi dume na jike. Hawa ni wanyama ambao ni kwa matumizi ya wanadamu, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kila mnavyowafanya hawamaliziki, haweshi. Dunia nzima inachinja mbuzi na mbuzi ziko pale pale. Dunia nzima inachinja ng'ombe, inachinja ngamia, wako pale pale. Lakini wakiingilia wale wanyama ambao sio hawa, wakiingiliwa kwa muda mfupi tu wanamalizika. Ukiingilia usema tuanze kuwamaliza kurungu, hawamalizi miaka mitatu wamekwisha duniani, wanatoweka, kwa sababu wapo wa kuongezea, sio especially kwa hawa ambao Mwenyezi Mungu amewekea. Hawa haweshi. Kama vyote vile ambavyo Mwenyezi Mungu anasema amekuumbieni havishi. Samaki haweshi mpaka dunia itakamilika. Na huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anzala lakum, na akakuumbieni, minal an'ami, katika wanyama, thamaniyata azwaj, mbea nane dume na jike. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum, anakuumbeni nyinyi wanadamu katika matumbo ya mama zenu. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum, anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu. Khalqan min ba'di khalqin, umbile baada ya umbile. Fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Analichukua hilo tone la maji la mwanamume, analiingiza kwenye mfuko wa mzazi wa mwanamke, likachanganyika na maji ya mwanamke yakachanganyika, Mwenyezi Mungu akayakoroga kwa mfumo anaotaka, likabadilika likawa kipande cha damu. Maji hayo yakishachanganyika yanakaa siku 40, yanakuwa kipande cha damu. Siku 40 kipande cha nyama. Siku 40 baada ya hapo inatolewa mifupa. Kisha mifupa inavishwa nyama na sura, inakuwa kiumbe kiko katika mfumo aliotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada hapo inatiwa roho. Mwenyezi Mungu anajua namna anavyofanya kazi hiyo. Baada hapo nukhrijukum tifla, unatolewa hali ya kuwa ni mtoto. Kwa hiyo katika hali hiyo ya kipande cha damu, kipande cha tone la maji, kipande cha damu, kipande cha nyama ikavishwa. Haya yanafanyika katika matumbo ya mama, katika matumbo ya kina mama, katika viza vitatu. Giza la kwanza ni giza la tumbo, giza la pili ni giza la mfuko wa uzazi, na giza la tatu ni ule mfuko wanaokaa mtoto ambao unaitwa uterus. Ule ndio anakaa mtoto mle ndani, akishazaliwa anatoka, manesi wanachomoa ile, anatolewa mtoto. Kisha baada hapo linafanywa mpaka linatoka. Lina majina yao mengi, wenyewe wataalamu wanajua zaidi. Fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum, anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu. Anasema qaddarakum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqi. Anasema Ibn Kathir, yakunu ahadukum awwalan nutfa Mmoja wenu anakuwa tone la maji, thumma yakunu alaqa, kisha kipande cha nyama, cha damu, thumma yakunu mudgha, kisha kipande cha nyama, thumma yakhluqu fikum lahma wa azma wa asba, kisha anaumba nyama, mifupa na mishipa, wa urukan, wa yanfukhu fihi fi ruh, kisha anapuliza roho, fayasiru khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wenye kuumba wote, na hakuna anayeumba isipokuwa yeye. Fi dhulumatin thalath, yani dhulmatu rahim, giza la mfuko wa uzazi, wa dhulmatul mashima, na giza la ule mfuko wa yule mtoto, na vile vile dhulmatu albatn, na giza la tumbo. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu. Aliyefanya hayo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu, na anakuonyesheni hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujueni vizuri sana. Yaani Mwenyezi Mungu anamjua mwanadamu kinyume nyume kuliko anavyojijua yeye mwenyewe. Akija akijua haya tu basi ni dokta bingwa. Akitembea kichwa kakiinamisha hivi, dokta bingwa yule bwana, mchezo bwana. Mwenyezi Mungu kafafanua kila kitu, namna mwanadamu alivyoumbwa mpaka alivyofikia. Sasa kiburi chaja cha nini? Inatokea wapi tena ukenda ukaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ukamwacha wale afanya haya? Afaman yakhluqu kama la yakhluq, je, mmemfanya anayeumba sawa na yule asiyeumba? Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Mola wenu. Anasema Ibn Kathir, hadha alladhi khalaqa as-samawati wal ardh wama bainahuma, aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yao. Wa khalaqakum wa khalaqa abaakum, akakuumbeni nyinyi na akaumba na baba zenu. Warabbu lahul mulku watasarrufu fi jami'i dhalika, ndiye mwenye mfalme na ndiye anayeweza kufanya yote na kuendesha yote haya. La ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye aliyafanya haya, ndiye anastahiki kuabudiwa. Ay alladhi la tambaghi alibadatu illa lahu wahdahu la sharika la, haitakikani ibada isipokuwa kwa yeye peke yake, anamshirika. Fa anna tusrafun, basi wapi mnageuziwa? Mnafika mahali wapi mkageuziwa, mkaacha kumwabudu aliyefanya haya, mkaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Inakuwaje? In takfuru, na kama mkikufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, kwa hakika Mwenyezi Mungu amejitosha na nyinyi, ni mkwasi na nyinyi. Kama ikifikia mahali mkakufuru, mkadhani kufuru hiyo inaweza kumwathiri Mwenyezi Mungu, haiwezi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fima rawahu an rabbihi jalla wa ala, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, yani viumbe wote, wa insakum wa jinnakum, na watu katika nyinyi na majini katika nyinyi, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, wawe katika moyo wa muovu mkubwa miongoni mwenu, yule ambaye mnamuona katika watu wote kiasema hiki katika uovu, hakuna anayemuweza, tuseme kama vile Firaun. Kanu ala afjari qalbi rajulin minkum, awe muovu sawa na moyo wa muovu yoyote miongoni mwenu. Ma nakasa dhalika min mulki shay'a, halipunguzi hilo katika ufalme wangu chochote, hakuna chochote kitakachopungua. Na vile vile kinyume chake, lau awe mmoja wenu awe ni mcha Mungu kuliko yote, kama vile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu walimwengu wote wawe hivyo, hazidishi chochote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, mkikufuru Mwenyezi Mungu amejitosha na nyinyi. Na kama alivyosema Musa alayhi salat, waqala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha laghaniyun hamid, ikiwa mtakufuru nyinyi na walio ardhini wote, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha na ni mwenye kusifika. Wala yarda liibadihi al-kufr, Na wala haridhii kwa waja wake ukafiri. Hapendi Mwenyezi Mungu waja wake wawe makafiri, anapenda wawe Waislamu. Wa in tashkuru, na mkimshukuru, yardahu lakum, atakuridhieni. Anapenda nyinyi mumshukuru na kukuridhieni atakuzidishieni, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala bebi mbebaji mzigo wa mwingine. Yani mwenye dhambi akabebewe na mwenzake dhambi hizo, hakuna, kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Wala taziru waziratun, na wala habebi mbebaji wizra ukhra, mzigo wa mwingine. Ai la tahmilu nafsun an nafsin shay'a bal kullu mutalabu bi amri nafsihi, habebi mtu mzigo wa mwingine chochote, bali kila mmoja atahukumiwa na ataulizwa kwa jambo lake mwenyewe. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha marejeo yenu ni kwa Mola wenu, kama anavyosema sehemu nyingine, ila Allahi marji'ukum jami'a wa'da Allahi haqqan, marejeo yenu yote ni kwa Mwenyezi Mungu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ahadi ya kweli, hii anayoahidi kwamba itatimia. Fayunabbiukum, kisha atakuambieni, bima kuntum ta'malun, kwa yote mliokuwa mkiyafanya kule duniani, yote atakwenda kuambieni, kwa sababu yameandikwa, yapo. Kullu shay wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti na kukihifadhi kwa kukiandika, kwa hiyo kiko katika maandiko. Innahu alimun bidhati sudur, kwa hakika yeye ni mjuzi kwa aliyomo katika vifua, yani yaliyomo katika nyoyo Allah anayajua, kama alivyosema ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, anajua kupepesa kwa jicho na yaliyomo katika mfua. Wa idha massa al-insana dhurrun, na mwanadamu inapomfika dhara. Wa idha massa al-insana dhurrun, na mwanadamu inapomfika dhara, anapopata matatizo, ima katika mali yake, ima katika afya yake, au katika familia yake, akapatwa na tatizo lolote lile, daa rabbahu, humuomba Mola wake, muniban ilaihi, hali ya kunyenyekea kwake. Yani anapopata nadhara ataelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote na kwa unyenyekevu mkubwa, ili Allah amuondoshee. Anasema Ibn Kathir, inda alhajati yatadarra'u wa yastaghithu billahi wahdahu la sharika la. Wakati anapokuwa na haja ananyenyekea na anataka msaada kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake anamshirika. Lakini anapokuwa sasa kafanikiwa, anasahau yale anayoomba, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha massakumudh-dhurru fil bahri, yanapokufikeni madhara baharini, yani mkapigwa na dharuba baharini, dhalla man tad'una illa iya, wanakupoteeni wale wote mnaowaomba isipokuwa yeye, ina maana mnaomuomba yeye peke yake. Falamma najjakum ila albarri, na anapokuweni akakufikisha barani, akakufikisheni nchi kavu, a'radtum, hapo mnakengeuka. Wa kana al-insanu kafura, na kwa hakika mwanadamu ni mchache wa shukurani. Shi yote anayofanya Mwenyezi Mungu anakuwa yeye anajiweka mbali naye. Ndio maana anasema hapa, wa idha massa al-insana dhurrun, na mwanadamu inapomfika dhara, daa rabbahu muniban ilayhi, humuomba Mola wake hali ya kumnyenyekea, hali ya kunyenyekea kwake. Thumma idha khawwalahu ni'matan minhu, kisha anapompa neema kutoka kwake. Thumma idha khawwalahu ni'matan minhu, kisha anapompa neema kutoka kwake, nasiya ma kana yad'u ilaihi, husahau yale aliyokuwa akiyaombea, anasahau kabisa. Nasiya ma kana yad'u ilaihi min qablu, anayasahau yale aliyokuwa akiyaombea ilaihi, Kwake min qablu, huko zamani, anakuwa anasahau, anaelekea kwa kumwomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kumshukuru asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala in adhakna al-insana haya naona imekataa. Waja'ala lillahi andada, na umfanyia Mwenyezi Mungu washirika, liyudilla an sabili, ili awapoteze watu na njia yake. Lengo baada ya kushafanikiwa basi anafanya ushirikina na kumwelekea si kwa Mwenyezi Mungu, lengo ni kuwapotosha watu na njia yake. Qul tamatta bikufrik, sema waambie starehe muda kidogo kwa ukafiri wako. Qul tamatta bikufrika qalila, sema starehe kwa ukafiri wako kidogo. Innaka min ashabin nar, hakika wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Kwa yule anayekufuru atastareheshwa kidogo, lakini hatimaye atakwenda motoni, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma nadtarruhu numattuhum qalilan thumma nadtarruhu ila adhabin ghaliz, tunamstarehesha kidogo kisha tutamsukumiza kwenye adhabu ngumu ya siku ya Kiyama. Na yote ni kwa sababu ya ukafiri wake, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha massa al-insana ad-dhurru da'ana li janbihi au qa'ida au qa'ima, inapomfika mwanadamu dhara hutuomba sisi hali ya kuwa amelala ubavu au amekaa au amesimama, anamwomba Mwenyezi Mungu katika hali zote. Falamma kashafna anhu dhurra, tunapomuondoshea madhara yake yaliyomfika, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, anakwenda huondoka kana kwamba hakutuomba kwenye dhara iliyongusa, yani anatusahau kutushukuru sisi katika tuliyompa. Amman huwa qanitun ana al-layl, je yule amman huwa qanitun ana al-layl, je yule afanye ibada nyakati za usiku. Amman huwa qanitun, je yule afanye ibada ana al-laili, nyakati za usiku. Nyakati ya usiku ni maana kuanzia baada ya magharibi mpaka kuchomoza kwa alfajiri, akawa anafanya ibada ndani ya wakati huu. Ibada yote iwe ni kumtaja Mwenyezi Mungu, iwe ni kusali tarawih, iwe ni qiyamul laili, iwe ni chochote. Sajidan wa qaima, katika hali ya kusujudu na katika hali ya kusimama. Yahdharu al-akhirah, anaiogopa akhira, wa yarju rahmata rabbi, na anataraji rehma ya Mola wake. Je, mtu mwenye hali hii ni sawa na yule ambaye hayuko katika mfumo huu, yani hafanyi ibada za usiku wala hasujudu wala hasimami wala haiogopi akhira wala hataraji chochote kwa Mola wake? Atakuwa sawa na huyo ambaye ana sifa hizi? Kwa hakika hawawi sawa, kama ambavyo hawawi sawa asiyejua na anayejua. Ndio akasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanakuwa sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Kwa hakika hawawi sawa. Kwa kuwa hawawi sawa anayejua na asiyejua, vile vile hawawi sawa yule asimamaye usiku, nyakati za usiku, kwa kusujudu na kwa kusimama, anaogopa akhira na anataraji rehema ya Mola wake, hawi sawa na yule ambaye hayafanyi hayo. Innama yatadhakkaru, kwa hakika anapata mauidha, anakumbuka, wanakumbuka ulul albab, wale wenye akili ndio wanaweza kuyajua haya. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika wanayakumbuka haya, wanawidhika na haya ulul albab, wenye akili. Na hivyo ndivyo anavyotakiwa mwanadamu awe baina alkhawfi warraja, kati ya kuogopa na kati ya kutaraji. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtembelea mtu ambaye Tayari mauti yamekwisha mhudhurisha. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, unajihisije? Kaifa tajiduka, unajihisije ulivyo? Akasema, arju wa akhaf, nataraji rehema za Mwenyezi Mungu, lakini pia ninaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yajtimani fi qalbi abdin fi mithli hadha almawtin illa a'tahu Allahu azza wa jalla ma yarju wa amanahu alladhi yakhafu. Hayakusanyiki mawili haya katika moyo wa mwanadamu katika hali hii uliyokuwa nao, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa yale anayoyataka na humsalimisha na yale ambayo anayaogopa. Qul ya ibadi alladhina amanu ittaqu rabbakum, sema ewe Mtume Muhammad, waambie waja wangu, waambie hivi, ya ibadi, enye waja wangu, waambie Mola wenu anasema hivi, ya ibadi, enye waja wangu, alladhina amanu, ambao mmeamini, ambao ni Waislamu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Na hii ni kukuzidishia morali ya kufanya ibada, kwambia ittaqillah, kwamba dumu juu ya hilo. Ya ibadi, enyi waja wangu, alladhina amanu, ambao wameamini, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, watapata wale ambao wamefanya mema katika maisha ya dunia wema. Lilladhina ahsanu, watapata wale waliofanya mema, fi hadhihi dunya, katika dunia hii, hasana, wema. Ina maana watapata mema duniani na watapata mema akhira. Hii ni taarifa ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake awaambie Waislamu wale wanaomcha Mungu kweli kweli, awaambie wasiwe na wasiwasi kwamba muda wa kuwa wanafanya mema katika maisha ya dunia pia watapata wema, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu watapata maisha mazuri. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutawahuisha maisha mazuri. Maisha mazuri si kwamba lazima uwe umefanikiwa waishi duniani kama watu waone mazuri, ile kuwa nafsi yako ina kanaa, ikawa mtu amekinai nafsi yake, hana chochote, lakini moyo wake umejikia, kile anachokipata anaridhika nacho, ndio utajiri mkubwa. Alqanaa malun la yanfad, qanaa ni mali isiyokwisha, inakutosha. Ni tofauti na kafiri, hatosheki, lakini mu'min kile kidogo anachokipata anaridhika na anamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Ndio wema wenyewe huo. Anasema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, laman ahsana al-amala fi hadhihi dunya hasana fi dunyahum wa ukhrahum, wale watakaofanya mema watalipwa katika dunia yao mema na akhira vile vile. Wa ardhullahi wasi'a, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni yenye wasaa. Tembeeni kule na huku na huku katika kujifunza, katika kutafuta maisha. Ardhi ya Mwenyezi Mungu ni yenye wasaa, hameni mwende katika sehemu mbalimbali. Fahajiru fiha wajahidu wa'tazilu al-awthan, basi hameni humo mkapambane na mjiepushe na ibada ya masanamu. Innama yuwaffa as-sabirun, kwa hakika watalipa wale wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisab, pasi na hisabu. Innama yuwaffa as-sabirun, kwa hakika watalipa wale wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisab, pasi na hisabu. Anasema Ibn Jurayj kama alivyonukuliwa na Ibn Kathir, balaghani annahu la yuhasabu alaihim thawabu amalihim qat, imenifikia habari ya kwamba wao hazihesabiwi thawabu za amali zao kabisa. Walakin yuzaduna ala dhalik, lakini kila siku wanazidishiwa ya amali yako kadri unavyoishi, Mwenyezi Mungu anaizalisha, anaizalisha, anaendelea pasi na hisabu. Kwa hiyo anakupa. Na wengi wanasema bighairi hisabu ni kwamba ni pepo, kwamba atapewa pepo Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Anasema As-Suddi kama alivyonukuliwa na Ibn Kathir, Yani fil janna, peponi. Qul inni umirtu an a'budu Allah, sema mimi kwa hakika mimi nimeamrishwa nimwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisan lahu din, kwa kumkhalisia yeye ibada dini, yani niifanye dini kwa ajili yake tu. Ay inma umirtu bi ikhlas al-ibadati lillahi wahdahu la sharika lah, nimeamrishwa nitakasie ibada, nifanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali yako peke yake, hana mshirika. Hivi ndivyo nilivyoamrishwa, na kila anayenifuata mimi basi awe katika mfumo huu. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimin, na nimeamrishwa niwe wa mwanzo kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na kunyenyekea kwake. Yani mimi nimeamrishwa nianze kuwa mstari wa mbele. Ndio maana kila katika amali unaoifanya basi mtume yuko mbele zaidi katika amali. Hutaweza wewe kumzidi mtume katika amali. Ndio maana wale watu walitaka kujaribu kujifanya eti wana akili sana za kufanya ibada kama walivyokuwa watu wengine hivi sasa. Wale watu watatu waliokwenda kuuliza ibada za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipoambiwa wakaziona kidogo. Mmoja akasema mimi nitasimama usiku wala silali. Mmoja akasema mimi nitafunga milele. Mmoja akasema mimi siowi, ibada tu nitafanya mawili lakini sitooa. Nimefunga usiku nikifika qiyamul laili na sina shida ya mke, sija kaniletea fitna, akawa anataka haki na mimi nitakafanya ibada zangu. Mtume habari hizo zikamfikia, akasimama kuwaelekeza umma, akawaambia mimi ni mcha Mungu kuliko yote katika nyinyi, lakini ninafunga na ninafungua. Yani katika mambo ya suna, ziko suna nyingine nafunga, siku nyingine nimefunga, siku nyingine nafungua. Na vile vile ninaswali na ninalala. Wa atazawwaju nisa, na ninaoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule anayechukia mwenendo wangu si katika mimi. Kama hataki hivi nilivyo mimi, hataki kwenda kama hivi, huyo si katika mimi, huyo ni katika mfumo mwingine. Kwa hiyo usije ukaona unafanya ibada ukazidisha zaidi alivyofanya Mtume, wewe itakuwa umepata hasara, ukasema mbona swala ya asubuhi naamka nina nguvu leo mbili, yani mimi nabia sita leo maana nina nguvu. Ukaongeza kwa akili yako tu ukasema si jambo la kheri, haifai. Au ukaona raka nne nyingi na swali moja, kwani si swala tu na swali moja, Mwenyezi Mungu hapana, itakuwa umepata hasara. Ufanye vile vile alivyofundisha Mtume, usigeuke. Ina maana ukifanya kwanza kwa ajili ya Mungu ndio ina ikhlas hiyo, ukifanya kinyume chake inaitwa ushirikina. Shirki ni kukosa ikhlas, na sunna ni kufanya vile alivyofanya Mtume, kinyume chake bid'a, inakuwa uzushi. Kwa hiyo uzushi sio jambo baya ukaliona lile baya kwamba uzushi ndio, hapana, lile zuri unaliona zuri ndio nini? Ndio bid'a, kwa sababu halikufuata mfumo wa Mtume tu. Likikosa mfumo wa Mtume tunaambiwa ni uzushi. Wasema halina neno. Hilo neno halina neno ndio bid'a yenyewe hiyo. So ni kheri bwana, haina neno, lina ubaya gani? Huo ubaya gani? Ndio bid'a yenyewe. Kwa nini ubaya wenyewe haikufuata alivyotaka Mtume? Si Mwenyezi Mungu anatujua sisi, katuletea Mtume aje atufundishe hili lafanywa hivi. Mtume akajitangaza akasema, jamani, mmeniona mimi? Khudhu anni manasikakum, chukueni kutokana na mimi ibada zenu, yani ibada zenu zote niigizeni mimi. Na Mwenyezi Mungu hakutosheka, akawaambia mtume wake, awaambie hivi, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa wewe kama unataka kutafuta kingine itakuwa yako wewe, hayo hayamo. Kwa hiyo wala dini haina tabu, nyepesi, ni viwili tu. Hili nalifanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Mtume analijua hili, analijua. Ba, ushamaliza kazi. Bwana Mtume analijua, achilia mbali. Uradi huu ninaoleta aujua Mtume baada ya swala ya qiyamul laili. Kuna uradi gani anaofanya Mtume? Alikuwa akimaliza witri ana dua anazimafanya pale, subhanal malikil qudus rabbul malaikati. Bas ashamaliza. Wewe usianze ukaanza kuimba ya bebel Mustafa. Kucha umeyapata wapi? Kwa vigezo vipi?
Haya, iko wapi bwana mtume alifanya hivyo? Ya Rabbi bin Mustafa alifanya hivyo. Haya, tumwache mtume. Hawa maswahaba waliomuona mtume na wakawana waliyafanya hayo, ndio bid'a hiyo. Huo ndio uzushi, achana nao. Kwani sisi kwani ukisema la ilaha illa Allah ukaka pembeni watu la ilaha illa Allah, la uko ni kumtaja Mungu haina kiwango, taja unavyotaka, kwa sababu mtume kasema khairu dhikr la ilaha illa Allah, bora ya dhikri la ilaha illa Allah. Haya, fanya nguvu yako, tafuta sehemu nazipiga 100,000 la ilaha illa Allah mpaka alalapo hapo. Haya, wala ina neno. Lakini usiibue ya Rabbi bin Mustafa, iko ya Rabbi Mustafa. Kesho mwingine atasema mimi sitaki ya Rabbi Mustafa, ya Rabbi bin Nabii. Atia kwa sikutia tia tu. Wa umirtu an akuna awwal almuslimin, na nimeamrishwa niwe wa kwanza kujisalimisha na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Qul inni akhafu in asaitu rabbi, sema mimi ninaogopa nikimuasi Mola wangu adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku kubwa, adhabu ya siku kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakayosimama watu wote kwa Bwana wa walimwengu wote. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini, sema ninamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye dini yangu. Fa'budu ma shi'tum, basi nyinyi makafiri abuduni mtakao, min duni, badala yake. Mimi namwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumkhalisia dini, na nyinyi nanyi abuduni mumtakaye badala ya Mwenyezi Mungu, lakini mjue kwamba mtakuwa katika hasara siku ya Kiyama. Jueni kwamba nyinyi mtakuwa katika hasara. Qul, sema uambie, innal khasirin, hakika wenye hasara kweli kweli, alladhina khasiru anfusahum, ni wale ambao wamezitia hasarani nafsi zao, wa ahlihim, na watu wao, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Hao ndio watakokuwa na hasara kweli kweli siku ya Kiyama. Ala dhalika huwa alkhusranu almubin, ehe, zendukeni, hiyo ndiyo hasara kubwa iliyo dhahiri. Ikawa mtu yeye na familia yake na watu wake wamo katika hasara, hasara kubwa, hasara ya motoni. Kwa sababu moto si jambo la mchezo, ni jambo la kutisha, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wa bi'sal wirdul mawrud, ni mahali pabaya pa kutisha pa kufika mtu, si mahali pa kufika mtu. Sasa mtu ikawa akawaingiza watu wake hasarani, akawaingiza motoni. Hao watakokuwa katika hasara, hali watakuwa nao ni hii: lahum min fawqihim dhulalun minan nar, yatakuwa juu yao mawingu ya moto. Hiyo ndio hali watakokuwa nao hao watakaopata hasara, watakaoabudu badala ya Mwenyezi Mungu na wakafa katika hali hiyo. Lahum min fawqihim dhulalun minan nar, yatakuwa juu yao mawingu ya moto. Wa min tahtihim dhulal, na chini yao yatakuwepo pia mawingu ya moto. Wao watakuwa katikati, chini kuna moto na juu wao wako katikati hapa. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada, haya Mwenyezi Mungu anawaogopesha kwayo waja wake waogope, kwamba Allah anawatajia ili waogope, wajiandae na wafanye mema ili waepukane na hali hii. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ibadi fattaqun, enye waja wangu niogopeni mimi kwa kuiogopa adhabu yangu, niogopeni, nicheni na mniogope ili muepuke adhabu yangu ya siku ya Kiyama. Ya ibadi fattaqun, enye waja wangu niogopeni, nicheni. Kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yaghshahumul adhabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun. Wakumbushe siku itakapowafunika adhabu kwa juu yao na chini ya miguu yao, na aseme Mwenyezi Mungu kuambia, onjeni hii adhabu kwa yale mliokuwa mkiyafanya siku ile ya kule duniani. Walladhina jitanabu at-taghut, na wale waliojiepusha na taghut. Na taghut ni kila anayeabudiwa akawa ameridhia ibada, na mkubwa wao ni shetani.
Hasa taghuti ni shetani, kwa sababu wale wengine wanaoabudiwa shetani ndiye anawachochea. In yad'una min duni illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida, hawaombi isipokuwa, hawamwabudu isipokuwa sheitani aliyeasi. Walladhina jitanabu taghut, na wale waliojiepusha na ibada ya taghut, an yaabuduha, na kumwabudu, wakajiepusha na kumwabudu taghut, kumwabudu sheitani. Wa anabu ila Allah, na wakanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, lahumul bushra, watapata wao habari njema. Habari njema itawafika pa duniani na akhira watapata raha. Lahumul bushra, watapata wao habari njema. Fabashir ibad, basi ewe Muhammad wape habari njema waja wangu ya kwamba wao watafaulu. Fabashir ibad, basi wape habari njema waja wangu. Alladhina yastami'una alqawla, ambao wanasikia maneno mengi. Alladhina yastami'una alqawla, ambao wanasikia maneno mengi. Fayattabi'una ahsana, wakafata yale mazuri yake. Maneno mengi yanasema, lakini wanaangalia yale mazuri ni yapi, wao wanayafuata. Na mazuri ni yale ambayo Mtume kayafundisha, hayo ndiyo mazuri. Haya, wewe kasemaje? Wewe kasemaje? Bwana Mtume kasemaje katika hili? Anasema wanafuata Bwana Mtume kasema hivi, sam'an wa ta'a. Hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu anawapenda, sio kusikiza maneno ya watu tu, maneno ya watu lakini yana msingi kutoka kwa Mtume. Hao ndio Mtume anaambiwa awape habari njema. Ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Hao watakuwa na hali hiyo. Ulaika alladhina hadahumullah, nasema Ibn Kathir, ay almuttasifuna bihadhihi sifa hum alladhina hadahumullah fi dunya wal akhirah, wenye kusifika na sifa hizi ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza duniani na vile vile akhira atawaongoza. Wa ulaika hum ulul albab, hao ndio wenye akili. Wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio wenye akili, yani dhul uquli sahiha, ndio wenye akili zilizokuwa sahihi, wal fitratul mustaqima, na mfumo uliokuwa sawa sawa. Hao ndio watakuwa namna hiyo. Afaman haqqa alayhi kalimatul adhab, je, yule iliyemthubutikia kauli ya adhab. Afaman haqqa alayhi kalimatul adhab, je, yule iliyemthubutikia kauli ya adhab kwamba yeye ni mtu wa motoni. Afa anta tunqidhu man fi nnar, je, wewe unaweza kumwokoa yule aliye motoni? Afa anta tunqidhu man fi nnar, je, wewe unaweza kumwokoa yule aliye motoni? Kwa maana kwa sababu Allah amekusha mhukumia kupotea, wewe huwezi kumtoa motoni, bali wewe fikisha, anayefuata ni kwa manufaa yake, anayekataa ni kwa hasara yake. Lakini alladhina ittaqaw rabbahum, lakini wale waliomcha Mola wao wakafanya, wakawa na ikhlas, wakawa na mutabaa, wakajitahidi katika kufanya mema, wakajitahidi kufanya yale walioamrisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha aliyokataza Mwenyezi Mungu. Lahum ghurafun, watapata wao magorofa. Lahum ghurafun, watapata wao magorofa huko peponi. Min fawqiha ghurafun mabniya, yaliyojengwa juu yake magorofa. Ina maana ni kasri hapo, ni kitu kinakwenda angani, wala kiko chenyewe hakina chuma wala nini, moja kwa moja ni gorofa juu ya gorofa, ni gorofa juu ya gorofa, gorofa juu ya gorofa, mpaka kwa kadiri ya amali yako. Lahum ghurafun, watapata wao maghorofa. Min fawqiha ghurafun mabniya, yaliyojengwa juu yake magorofa. Tajri min tahtiha al-anhar, yapitayo chini yake, mbele yake, chini yake, kwa sababu wako juu, mto uko chini, kwa hiyo ni chini, lakini mbele ndio unapita ule mto. Kwa hiyo ukisema yapitayo mbele yake, kwa maana ya mbele ya gorofa, au chini yake, kwa sababu wao wako juu. Wa'da Allah, Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ameiweka, lazima ataitekeleza, kwa sababu inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, kwa hakika Mwenyezi Mungu wa'ada Allah, ahadi ya Mwenyezi Mungu hiyo, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu havunji ahadi, akiweka ahadi basi ataitimiza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati la ghurafa, hakika peponi kuna maghorofa. Yara dhahiruha min batiniha wa batiniha min dhahiriha, a'adaha Allahu ta'ala liman at'ama at'am wa alana al-kalam wa taba'a as-siyam wa salla wan-nasu niyam. Hakika peponi kuna magorofa ambayo wa ndani anaona nje na wa nje anaona ndani. Kwa sababu haya ni kwa sababu ni eneo lako wewe mwenyewe, sio huko wa gorofa akakuonea. Yale ni kwa sababu wewe mwenyewe uko ndani. Ukitaka kuangalia si uko nje, unataka uangalie uko juu kuna nani, unaona moja kwa moja kule unakohitajia kuona sehemu yako. Akauliza mtu mmoja, ni ya nani ya Rasulullah? Asema liman ataba alkalam, mwenye maneno mazuri, wa at'ama at'am, akalisha watu chakula, wa salla billayl, akasali usiku, wannasu niyam, na hali ya kwa watu wamelala. Ni maana ni kwa yule anayefanya ibada ndiye aliyeandaliwa. Vile vile katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahlal jannati la yatarauna alghurfata fil janna, watu wa peponi watayaona maghorofa kule peponi, kama tarauna alkaukaba fi ufuqi sama, kama mnavyoziona nyota katika pambizo za mbingu. Yale magorofa namna makasri yalivyo marefu, kama unavyosimama ukatazama nyota unaona likoje, unaona ule umbali, ndiyo kasri lako liko namna hiyo. Vile vile katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahla aljannati la yatarauna fil jannati ahla alghuraf, hakika watu wa peponi watawaona wale watu wa peponi katika wale wenye magorofa ya juu kabisa. Kama tarauna alkawkab ad-durri algharib fil ufuq, kama mnavyoiona ile nyota inayojificha juu kabisa kule, unaiona ndogo. Wale wenye daraja la juu watakuwa namna hiyo. Asema haya yote ni fi tafadhuli ahli darajat, katika kuzidiana watu wa daraja. Kwa hiyo usione kwamba utakuwa daraja moja, hiyo gorofa kigorofa chako kinachotoka hapa kama msikiti hapo ndio pako. Kuna mwingine zinakwenda juu, kuna mwingine ana gorofa sijui milioni ngapi juu huko anakwenda zake. Akijisi nataka gorofa ya pili, anajikuta nishafika gorofa ya pili. Kwa kule kutamani, sio katafute mara umeme wa luku umekatika, enda kamminyie umeme umekwisha, yatakwenda juu. Kule wewe vile ukijihisi tunataka kitu fulani, nataka leo ile gorofa ya mwisho kule, tayari ushafika gorofa ya mwisho. Na uko gorofa, vitu vyote viko huko huko. Ukikitaka huko huko kinakuja, kimekushafika pale. Ni ile kazi yako unaifanya, hii funga kwa kuumia ndio unatengeneza mazingira huko. Hii tabu unayopata unatengeneza mazingira huko, sio kama unapoteza. Kwa hiyo itengeneze vizuri, sio utengeneze mazingira kubabaisha babaisha. Ukibabaisha, ukizingua, na wewe utazinguliwa. Wa'ada Allah, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu havunji miadi. Hadithi inaendelea, nilikatisha katikati. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ulaika an-nabiyun, hao ni mitume, hawa watakokuwa gorofa zao ziko juu kiasi wamuona kama nyota ndogo unaiona, hao ni mitume au ni hawa akina mbwanga mitozeni ya wawa? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bala, ndio, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, aqwamun amanu billah, ni watu tu waliomwamini Mwenyezi Mungu, wasaddaqu rusul, na wakasadikisha mitume. Wala sio hiyo daraja ya mitume ndio kabisa, wala wewe wala uone macho yako yaoni huko, la, hawa wako juu zaidi. Sasa hawa ni hao watu wa kawaida tu ambao mko pamoja nao hapa, Huenda katika sisi wamo katika hali yao hiyo, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe sote humo. Hiyo huyo anasema ni watu wa kawaida tu hao, ni watu tu waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakasadikisha mitume wakafanya amali, ndio watu hao wale hiyo daraja mitume, sio hiyo. Kwa hiyo hizo ni daraja zetu sisi, lakini jitihada ukifa wakisema ukizingua basi utakwenda zingua, utakwenda kijigorofa kidogo, na usipojitahidi wakosa kabisa hicho kigorofa. Hadha wabillahi tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tuishie hapa, nimechoka kidogo leo.